Barabara kabisa mtazamaji, mahali popote ulipo, karibu tena kwenye sehemu yetu ya Mbiu za Siasa, ambapo hii leo ndani ya studio kwenye kitengo hiki tutakuwa tunapiga mbizi hadi kina kirefu, tuangalie je, wagombeaji wa viti mbalimbali vya kisiasa katika taifa letu la Kenya wana yapi ya kusema, ni kwa nini wanahisi kwamba wao ndo wanafaa kuchaguliwa. Kumbuka mtazamaji, ziko nafasi 290 za kugombania ubunge, ziko nafasi 47 za kuweza kugombania useneta, ziko nafasi 47 za kuweza kugombania ubunge wa wanawake ama women rep, na vile vile pia ziko zaidi ya nafasi 1000 za kuweza kugombania UMCA. Mtazamaji, kama hamna kazi, kazi hizo singoje wewe sijui ati kuandikwa wakili sijui injinia, kazi hizo. Na studioni bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, wacha niwakaribishe wageni wangu ndani ya studio, ambapo upande wangu wa kushoto niko naye ndugu Hassan Albeity ambaye kabla uchaguzi ama kabla ya ugatuzi kuja mwaka wa 2010 yeye alikuwa mwenyekiti wa baraza la kaunti ya Lamu. Unajua wakati ule kulikuwa na municipality na kulikuwa na county council. Sasa yeye alikuwa mwenyekiti wa baraza la Lamu. Nakumbuka pia amewahi kujitosa kuwania useneta katika kaunti ile, lakini kwa sasa amesema anataka kuwania kiti cha eneo bunge la Lamu Magharibi ambacho kwa sasa kinashikiliwa na mbunge Stanley Muthama. Karibu sana ndugu Hassan Albeity, umsalimie mtazamaji mahali popote alipo.
Asante sana, nimeshukuru sana na watazamaji wote Kenya nzima. Tutakuwa pamoja katika hii safari na natumai tutapata faida, na zaidi ni kuwashukuru KBC kufanya hii inclusivity, kuonesha kwamba mnajali Kenya nzima, si Nairobi peke yake.
Naam, asante sana. Ni sauti yake Hassan Albeity ambaye anatoka kule Amu, na vile vile pia niko naye Bi Millicent kutoka Westlands. Baada ya Tim Wanyonyi ambaye ni mbunge anaondoka, anataka ugavana hapa Nairobi. Sasa Bi Millicent amesema atapambana na kina Nelson Havi. Karibu Bi Millicent uweze kumsalimia mtazamaji.
Asante sana kwa kunialika kwa hii kipindi yako. Asante sana kwa KBC kwa kunialika ndio nijieleze mi ni nani na kwa nini nawania hii kiti ya ubunge ya Westlands. Na mimi kwa majina naitwa Muthoni Millicent, mkazi wa Westlands, mwananchi wa kawaida. Naweza tumia neno hustler, sijui mnaitaje kwa Kiswahili, lakini mfanye biashara mdogo mdogo. Mimi ni mama pia na nataka kuwa pia mama, unaweza sema wa constituency. Najali watu wangu wa Westlands.
Naona unaitwa jina la kiutani Sonia 4ST.
Sonia for West. Sonia ni jina mamangu ananiita, kwa hivyo ni jina pia yangu, so nikasema hiyo ndio jina yangu ya campaign, na kwa mtaa watu wananijua kama Sonia pia.
Naam. All right.
Yes.
Safi, bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, nianze na ndugu Hassan Albeity. Kumbuka mtazamaji, kaunti ya Lamu ina maeneo bunge mawili, Lamu Mashariki na Lamu Magharibi. Na kwa sasa mbunge wa Lamu Mashariki ni Sharif Ali Athman na mbunge wa Lamu Magharibi ni Stanley Muthama. Lakini Hassan Albeity anasema yataka kujitosa. Hassan Albeity, una nini kipi ambacho unataka kuwapa wakazi wa Lamu Magharibi? Fursa ni yako.
Asante sana Rashid. Ni Lamu West ni constituency ambayo ni muhimu sana Kenya, not only in Lamu County, kwa sababu twa expect mega project nyingi sana ambazo tayari tuna LAPSSET project ambayo inaanza, asili yake ni Lamu, na other project ambazo ziko related na LAPSSET. Sasa tumeona kwamba lazima tupate kiongozi ambao anaweza ku accommodate, ku welcome zile project sawasawa, na pia outside the LAPSSET project, vipi tunaweza ku wa empower economically watu wa Lamu, kwa sababu Nairobi ilipoanza, tunavyojua sisi tuliambiwa ilikuwa ni ya Wamasai. Sasa kuna makabila mengi ambao ni wengi kuliko Wamasai. Sasa sisi tunataka kujifunza kutoka kwa Nairobi. Tutajifunza vipi? Lazima tuwakaribishe watu, na kama hatutaki kuwakaribisha, ile influx ya project itakuja kutusweep. Sasa tukiwa na good leadership na tukiwa economical sound, tukishindwa katika power, lakini tutakuwa tuna economy.
Kwa sababu the idea of going to power is to improve the economy of your constituency. Kwa hiyo tunataka ile project ikija iwe sisi kama watu wa Lamu wote tuko economical sound so that we can welcome the project. Hiyo ni moja. Pili, Lamu is a cosmopolitan county. Lazima tuwe na agenda ya inaitwa community coexistence, na Lamu ndio Kenya, kwa sababu kabila zote ziko pale, hatuna ubaguzi. Na hili halikuanza jana 63, hili lilianza 1000 years ago, wakati tukiwelcome wa China, tukiwelcome Waarabu, tukiwelcome Maportuguese. Kwa hivyo sisi tulikuwa tuna taifa kabla ya Kenya haijaanza, na ndio utaona wakati wa independence pahali peke yake ambapo hakukujengwa ofisi ya DC ilikuwa ni Lamu na Mombasa, kwa sababu tayari kulikuwa kuna magavana hawa ambao wametengenezwa leo katika constituency. Sisi tulikuwa tuna katika constitution yetu tulikuwa tayari tuna magavana wetu, tulikuwa tayari tuna poti zetu. Sasa tumeifanya modern port, lakini sisi ndio tulikuwa tuki-export na tuki-import. Nakumbuka kwamba the first East African Chamber of Commerce was started in Lamu in the year 1932. And the first bank in eastern part of Africa was started in Lamu in the year 1865. So Albeity has the necessary experience kuweza kuwelcome ile na baada ya muda ku take over the government, kuwa rais wa Kenya, kuonesha kwamba tunaweza kufanya haya mambo bila ukabila, bila tyranny of numbers, kwa sababu sisi tushazoea mambo hayo.
Bila shaka mtazamaji, ni Hassan Albeity ambaye amejitosa kindakindaki kuwania kiti cha eneo bunge la Lamu Magharibi, na siku zote vile vile pia wanasema kwamba dunia ya sasa lazima kuwe na usawa, na katikati ni naye Bi Millicent Muthoni ambaye anawania kiti cha eneo bunge la Westlands. Bi Millicent, Westlands ni eneo bunge ambalo ni kubwa na ni eneo bunge ambalo liko ndani ya kitovu cha jiji la Nairobi, yani capital city of the country. Sijui una mipango gani kwamba umeona huyu Tim Wanyonyi amefanya yake aende, wacha mimi niingie mwanamke nifanye mambo.
Kwanza Westlands ni iko na, naweza sema is very broad, ni inaishi watu wa class mbalimbali, kutoka wale wa kiwango ya juu, wale wa katikati na wale wa chini. Mimi sitaki kubagua, niko hapo kwa kila mtu because nimeghadhabika sana na vile Kenya iko sahi, na kila mtu analia na kila mtu anasikia ako na shida sana, kwa sababu for one, kila mtu anaumia. Au wenye hizo mabiashara kubwa kubwa, wenye industries, mikahawa hizi ziko Westlands, kila mtu anaumia. And in turn they have laid off, wamefuta wafanyikazi wao, wame downsize, na hao wafanyikazi ndio wanaishi kwa vitongoji duni za Westlands ziko pia, na pia hao wanaumia. That way biashara zote zimekuwa affected. Kama ni supermarket imekuwa affected, kama ni wewe uko na nyumba zako unakodisha umekuwa affected. Kila mtu imekuwa na chain reaction. Sasa mimi malilio yangu ni tukue na a better economy for everyone. Na nikisema hivyo natumai sio Westlands pekee tunalilia a better economy, it's Kenya in general.
Lakini kwa sasa tunazungumzia Westlands. Naam.
Westlands ndio kweli, na nalilia tukue na a better environment ndio sisi wote tunawiri. Kwa ile ndogo yako unafanya, unanawiri, unapata pesa mfukoni, unaweza kuangalia watu wako, boma yako. Kwa ile kubwa unafanya, kama wewe unafanya hiyo kubwa, inanawiri, taxes, spending, being able to spend, your spending capacity. Sorry, ninaongea Kiingereza mingi sana.
Usijali, usijali, usijali.
So for me malilio yangu ni sisi wote tuwe na pesa mfukoni. A better playing field, a fair playing field kwetu sisi wote. Mwanabiashara mdogo, mfanyikazi mdogo, up to hao wa kiwango ya juu. Na wote wako kwa constituency ya Westlands. Hawa wenye hizi industries wote wanaishi Westlands. Na mimi sitaki kusema kuwa hao wamejiweza.
Hata hao wanalia, najua wanalia na nimesikia malalamishi yao pia. So mimi na sitaki kusema nitawafanyia ama nitawafanyia. Mimi nataka tuketi kwa meza tufanye pamoja, tukuje na solution yetu yenye inatusuit kila mtu, inatusuit sisi wote. Kama ni hao wa kiwango cha juu, tuketi pamoja tuangalie vile tuna work pamoja. Na nimefurahi sana hata nikienda kwa ground nikiongea na hao wase wa nduthi, tunazitanga nduthi na waitanga nduthi gang, wale wengi ni marafiki zangu, nikiwaongelesha hata wananiambia, "Mama, tutaki handouts, sisi tunataka pesa mfukoni, tunataka kujua tutatega hiyo samaki aje, hatutaki utuletee samaki." So ninawaambia tuketi tuangalie vile hii kazi tutaifanya for Westlands to be better. Yes, I am fitting into very big shoes and ni vizuri Westlands iko mahali iko, but bado kuna matatizo kadhaa wa kadhaa. Tuko na shida katika huu wakati in this century, hatufai kuwa tukiwa na shida ya barabara duni, vitu kama hizo. Hospitali zetu hazina dawa, shule zetu hazina hiyo kiwango yenye zinafaa kuwa at this time, na pia maji, vitu kama hizo, amenities hizo zenye tunatumia day to day, that is a bare minimum every person should have. So mimi I want, nataka accountability, nataka if money was given to do something, na ni mimi nitafuatilia kabisa that that money goes to what it was intended to. Unaona?
Okay, shikilia hapo hapo Bi Millicent. Mtazamaji, ndivyo mambo yalivyo. Tunazungumza siasa kwenye Kudzacha na ndani ya studio niko na waniaji wawili wa viti vya eneo bunge Lamu Magharibi, ndugu Hassan Albeity na vile vile Bi Millicent kutoka Westlands. Turudi kwako Albeity. Kazi ya mbunge ama kazi za mbunge ni tatu. Lazima aweze kutunga sheria katika bunge la kitaifa, lazima aweze kuiweka serikali on toes, wenyewe wanaita oversight, na vile vile pia representation, lazima watu wako uweze kuwakilisha. Je, tujiulize pengine kufika kwako Bwana Albeity, pale Lamu Magharibi kuna mbunge ambayo haya majukumu ni yake, anafaa ayafanye kule bungeni. Je, unahisi kati ya haya matatu ni gani limemshinda na wewe una nafasi ya kuweza kuifix?
Asante sana Rashid. Mimi ni mwakilishi na ni kiongozi, lazima utofautishe. Kuna watu wanakwenda na hizo function tatu ambao unasema. Mimi mwanzo, I can think outside the box. Lamu Magharibi, apart from kwamba ina representation, ni kwamba sisi twahisi kwamba wale wabunge waliotangulia hata huhisi kwamba walikuwa katika parliament hawajatengeneza hata policy moja. Mathalan, community coexistence ya Lamu is a national issue, security, lakini kuna njia ambazo wewe unaweza kufanya outside the box na ukawafanya wale watu wakafeel very comfortable, kwa sababu hakuna sababu. I have been the chairman of the council, mimi nimekuwa chairman of the council. Nenda katika rekodi yangu, nilikuja hapa 2008 hapa KBC nilipokuwa chaguliwa tu, na Lamu is very unique. Lamu ni council na Lamu ni city, kwa sababu it's an heritage site. Kwa hivyo nimekwenda mpaka outside. When Kibaki alikuwa ni president, I represented eastern part of Africa kama the chairman of all mayors wa heritage. Nikaenda mpaka America, nilifanya presentation yangu ya peace. We were even given money, lakini kwa sababu ya siasa tukija tukatolewa, na donors outside wanaangalia yule aliyeleta ni nani. But the point is ni kwamba on the three sides ile unaosema ile ni kama kwa
Bwana Albeity, naambiwa kwamba ushikilie hapo hapo tupate pumziko fupi, alafu tutakaporudi tutaanza hapo kuhusiana na representation, legislation na oversight. Je, unataka kufanya nini? Mtazamaji, kumbuka ni Kudzacha na tuko kwenye mdahalo wa kisiasa ndani ya studio. Niko nao wagombeaji wawili wa viti vya maeneo bunge ya Lamu Magharibi, Mheshimiwa Hassan Albeity na niko naye Mheshimiwa Mama Millicent Muthoni yuko ndani ya nyumba. Lakini kwa sasa pumziko fupi.
Mashariki. Asante sana kwa mara nyingine tena kwa kuweza kuichagua runinga ya KBC Channel 1. Kipindi ni Kudzacha na tuko kwenye sehemu ya pili ya mpango wa Kudzacha ikiwa ni mbiu za siasa, na studioni tunapiga msasa masuala mazima ya kisiasa, na ninao wageni hapa ndani ya studio. Niko naye mwaniaji wa kiti cha eneo bunge la Lamu Magharibi, Mheshimiwa Hassan Albeity, ambapo wakati mmoja alikuwa mwenyekiti wa baraza la kaunti ya Lamu, na vile vile pia mtazamaji, niko naye Bi Millicent Muthoni ambaye amejitosa kindakindaki kumenyana na mabingwa katika eneo bunge la Westlands. Na tulipokuwa tunakwenda mapumzikoni, nilikuwa nazungumza na ndugu Hassan Albeity na tulikuwa tunapigia msasa swala zima hili la majukumu ya wabunge, na tumeona kwamba wabunge karibu wote 290 ni wachache sana ambao yale majukumu wanayostahiki pale bungeni wanayafanya. Ndio Bwana Albeity, kwa tunarudi kwako. Je, tatizo ni nini? Mbona wabunge hawatekelezi majukumu yao?
Asante sana Rashid. Kama nilivyokueleza, Lamu ni very unique. Lamu ni tunu, wewe ni Mswahili waelewa. Ni kwamba lazima upate kiongozi mwanzo ambao ana capacity, anaelewa nini katika parliament. Hiyo ni kitu muhimu sana. Unapozungumza kuhusu legislative, unapozungumza kuhusu representative, anaelewa kitu gani? You need to develop. Kuna vitu lazima udevelop Lamu ziwe ni unique, ziwe ni very special because of the community coexistence hivi sasa na interest. Watu wengi wana interest ya Lamu. Vipi uta develop legislative so that unawa protect wale watu wa Lamu? Kuna watu ukimwambia kwamba Mombasa kuna container terminal CFS, haelewi kule Lamu, lakini ukimwambia sisi hii LAPSSET inakuja, what is the give back to the community? For example, women empowerment, youth itafanya nini? Mimi si expect kwamba LAPSSET itaandika watu wote kazi wa Lamu, lakini nitaifanya Lamu iwe productive. Tutatengeneza legislative ziweze kukubalika, iwe productive. So the LAPSSET give us money. Nilipokuwa chairman, nilisign agreement na Kibaki kwamba lazima asomeshe watoto 1000 people ili sisi tuanze project. So the 1000 people, so when ile project inakuja sasa, tusiambiwe kwamba hatukusoma, na kwa sababu sisi tumesoma sana na ndio tulikwenda university mwanzo kabla Kenya haijakuwa Kenya. Kwa hivyo lazima tuwe mashamba yetu, wanyama wetu vipi watakuwa accommodated na LAPSSET project. Kwa hivyo hizi ni vitu sisi tulikuwa tuna commercial farming. Sasa ile port italeta mafuta peke yake ama itapeleka simsim ama itapeleka ng'ombe nje? Kwa hivyo port inapojengwa kutakuwa iko kuna port ya livestock itakuwa ama hakuna? Mwenye mbuzi wake atamfanya nini pale? Mwenye mayai yake, mayai ya Lamu yatoka Mtwapa, mayai ya Mtwapa yatoka Limuru na Thika. Vipi nitakuwa na Lamu West constituency itakuwa productive? Na hiyo ni through legislative ambao LAPSSET zitakuwa ziwekwa, zitolewe pesa as grant ama at a low interest, so that watu wa Lamu ambao hawawezi kuwa ma MD, ambao hawawezi kuwa maengineer, pengine hawajafikia, lakini wataona wao kwamba ule mgeni na mwenyeji apone anshakuja, lakini si mgeni wa kuja kutusafisha. Na hili haliwezi kufanyika ikiwa huna elimu ya economy, ukiwa si mshupavu wa kuweza kuyaeleza haya mambo, ukiwa hujui matatizo ya watu wako, kwa sababu wewe huwezi kumwacha mtoto wako. Mtoto wako anayepata A utampeleka Nairobi University. Yule aliyepata D+ usimumwache, mtafutie biashara na akili yake anaweza kufanya. Viongozi wengi hata basari yao utasikia mimi nataka aliyepasi. Wanaopasi, Rashid, ni kidogo kuliko wanaofeli. Ndio unaona haya matatizo ya mabodaboda, kwa sababu we don't prepare them economically and they can even better ikifika hapo. Na Lamu, kitu kikubwa ninachotaka, yataka kiongozi mshupavu ambao ataweza kuzuia interest zinazotoka Nairobi kuja kutumaliza kule. Hii ndio mmoja katika, na jambo hili halifanyiki Lamu, lafanyika Mombasa, lafanyika Turkana, lafanyika Tana River. Sasa wabunge wengi hawana capacity ya kuelewa what is the difference between constitution, what is the difference between constitution and law. Policy hawajui, hawezi kudraft yeye mwenyewe mpaka adraftiwe ile ya kupigana, ajue atapata kitu fulani. Sisi tumekinai, we have passion for Lamu kwa sababu tumezaliwa Lamu na wazee wetu walikuwa na majahazi yao. Tunataka kuiregesha kwa sababu Lamu ndio ilijenga Mombasa na Mombasa ikajenga Nairobi. Sisi hatupigani na rais, kwa nini poti kuja Naivasha? Itaregea yenyewe kwa sababu tuna uwezo wa kufikiria Na kuyapeleka haya mambo bunge. Na nikakwambia utofautishe baina mwakilishi na kiongozi. And Albeity kwa bahati nzuri ni mwakilishi na ni kiongozi.
Shikilia hapo hapo mtazamaji. Kuna waka moto ndani ya Kudzacha. Tukirudi kwako Bi Millicent, tumeona kwamba watu wengi wanalia kwamba kipindi cha ubunge cha mheshimiwa kinaisha, lakini miradi ya maendeleo katika eneo lile bunge ile haijakamilika. Je, ni nini husababisha swala hili Millicent, na wewe utafix vipi?
Mimi nafikiria kuwa kipindi cha kuwa mbunge ni miaka 5, kweli? Na unaweza enda another term of 5 years. So basically tunasema 10 years, si ndio? For me, ukiniuliza, mimi nikiulizwa, kama uko serious na kazi yako, hiyo miaka imetosha. Imetosha. But tumekuwa na watu wanafiki wanatafuta uongozi, alafu akienda pale kwanza anajishughulikia yeye kwanza, sio ile kazi imempeleka pale, na kazi yenye imempeleka pale ni watu wa constituency yake. For me, ukiniuliza, miaka 10 imetosha, kama unajua vile unaenda kufanya hapo, na kama wewe sio mnafiki, na kama wewe uko na integrity, and if you're true to your cause, if you're true to what you promised your constituency, then you can do it. Hivyo ndivyo mimi najua. Na mimi ninasema, mimi kama Sonia, mimi kama mkazi wa Westlands, mimi mwenye ninajua mashida zetu Westlands, hospitali zetu zinakaaje, public school zinakaaje, maji yetu inakujanga thrice a week, isipokuja tunakaa hivyo. Unajua, mimi naelewa hizi mashida sababu naishi kwa hiyo mtaa. Unaona, si kukuja ninakuja ati napitianga Westlands na nataka kuwa mbunge hapo. Hizo mashida mwananchi wa kawaida anapata, mimi nazipata. Kwa hivyo mimi reason yangu ya kutaka kuwa mbunge, it's not selfish. Nikisema hivyo, sio selfish, sio ubinafsi niko nayo, ni matatizo yenye ninapitia huko kwa ground imenifanya nitake.
Lakini Sonia, wanasiasa wote huzungumza hivyo kwamba mimi naenda pale siendi kwa maslahi, lakini wakiingia wanabadilika.
Kweli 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 kweli, ni kweli tumeona hivyo hapo mbeleni, na mimi nitasema, ninaambia watu wa Westlands wanipatie hiyo chance and I'll prove them that they did the right choice kunichagua mimi.
Umesema kwamba mbunge ama kiongozi wa kisawasawa miaka 10 anapopewa pale kwenye bunge anaweza kukamilisha, lakini tunajua kwamba kila miaka 5 ama kila financial year kuna pesa za CDF pale.
Yes. Tunabadilisha. Yes.
Kwa nini hizi pesa za CDF za mwaka mmoja zisiweze kukamilisha miradi ya maendeleo? Why wait for 10 years?
Ndio, nimeiweka like because umeuliza kwa nini after those years mtu amekuwa hapo hakuna kitu amefanya. Hata hiyo one year, hiyo pesa imeallocatiwa for one year, inafaa kuwa imetosha, na hiyo project yenye mnafaa kufanya hiyo time or what it was allocated for inafaa kuwa ishaanza na imeendelea kiwango cha hata tukiruka hiyo mwaka ingine there is something to show for it. Unaona, you see, mimi nasemanga then again it goes back to unajishughulikia wewe, you're not there for the people. It goes back to something also very basic and very inakaa ni kama sio kitu but it's something. Unaona hizi handouts watu wanapeana na wanachafua ground sana kwa kupeana hizo handouts. Mtu kama huyo akienda pale, akiingia, the first thing atafanya ni ajirudishie pesa yake yenye alitumia. That is why I don't encourage such things. Mimi naambia watu nataka tufanye kitu sustainable. Sikupei leo, nakupea leo. First of all, nitakutolea wapi? Unaona? Na hata nikikutolea mahali, hiyo ndio inafanya unaona mtu anaingia tena anaanza kurudisha mahali alitoa juu mfuko yake imechotwa, unaona? So mimi nasema I work with integrity. I am Very big on integrity and I'm very big on accountability. Mimi nataka niwajibike na watu wenye nafanya kazi nao pia nataka waajibike. Juu tukiajibika tunafanya vile tunafaa kufanya. Mahitaji ya Westlands iko. Just because ni Westlands, tuwezi sema hatuna shida, tuko na shida zetu. Na mimi kama mbunge ninasema nitakuwa in a position to even consult with the experts on certain issues zenye tuko nazo Westlands. Unaona? I have the authority. Mahali naona mimi siko knowledgeable hapo, I have the authority and the capacity to consult with the experts. Na hivyo experts wanasema that is what we should do. Unaona? And then as an MP nafaa kuwa niko in a position kuangalia hizo pesa zimepeanwa. Nina follow up mi mwenyewe. Juu I know, najua for a fact pesa hupotea hapo in between. And that is why hizi project hazikamiliki.
Naam, ukishikilia hapo hapo.
Yes.
Nairobi iko na maeneo bunge mengi sana. Lakini ajabu ni kwamba eneo bunge la Kasarani peke yake ndio mbunge ni mwanamke. Je, unasemaje swala hili kwamba utatoboa? Kwa sababu naona Nairobi it's like men's affairs. Kwa sekunde kadhaa kabla nimpishe ndugu Albeity.
Sasa ninaomba tubadilishe hiyo status quo. Juu mimi I am capable, mimi naweza. Na mimi ni mama and I'm very caring. The same way I care for my people, I will care for the community. And nimekuwa kwa community, nimekuwa kwa ground. Ile kitu sifanyi, I don't document most of, because I also care about their feelings. Mimi si mtu wa kupiga piga mapicha nikipeana chakula ama vitu kama hizo. It's very, for me it's not right. Eh? I feel like it's not right. Kwa watu wengine it's okay. And na siwa judge. Ufanye vile wewe unafanyanga, vile una feel it's right. Eh?
Kwa hiyo unawaambia waume sasa utapambana nao.
Mimi nitapambana nao na siwaogopi.
Shikilia hapo hapo. Turudi kwake ndugu Hassan Albeity, nikiwa nina dakika 15 tu kuweza kumaliza mahojiano. Bwana Albeity, tumeona kwamba Wakenya wengi wana ile kasumba ya kuweza kuchagua vyama na sio wawaniaji. Lakini pia vyama vya kisiasa ni sheria katika taifa letu la Kenya. Je, wewe unapigania ubunge wa Lamu Magharibi kwa chama gani, na pengine unaweza ukazungumzaje kuhusu hili swala? Tuchague vyama ama tuchague mtu ambaye atatuwakilisha?
Asante sana Bwana Rashid. Vyama ni ideologies. Democracy ina different ideologies, consultative, delegative, capitalism is part of democracy. Unfortunately, kwa bahati mbaya, anasema hivi kama expert wa governance and ethics, ni kwamba hivi vyama vyote, sijui kama vitabadilika kama kai mwaka huu, hazina ideology Kenya. Ni transit. Kama wewe enda Dubai, wapita Ethiopia, ni transit kwa sababu enda kule. Kwa hivyo yule mtu utaongea naye pale ni kwa muda, ndege yako ikishafika ushamsahau pale. Hata kama alikutreat utamdanganya, wataka kumpa, na ndio ilivyo. Na unaona kwamba because hatuna ideology. Tuko mfano ANC ya South Africa, it has an ideology. Nenda CCM Tanzania ina ideologies.
Tanzania.
Hata utaona election yake is not tense. Sisi tunasema kwamba oh, sisi we are more democratic. It's not a matter of more democratic. It's a matter of ideology. Hata Uislamu una ideology. Ukristo una ideology. Catholic na Protestants wana ideology zao. So sisi hatuna ideology. Ni gari limekuja, kila mtu atalirukia. Una ngapi ikisha kukupitisha wewe, the game is over. Mimi ningewaambia Wakenya watague mtu, wasitague chama. Wakitagua mtu wataweza kufaulu sana katika kufanya, hata chama ikifel, ule mtu ataweza kufanya yale matendo mazuri. Na ule mtu anayetaguliwa ni lazima wamwangalie mwanzo uwezo wake wa kielimu, uwezo wake wa kitabia, uwezo wake wa achievement. Alipata mambo gani kabla hajakuja katika huu uongozi. Hii ni kitu muhimu sana, achievement. Mfano mimi natasema hili jambo moja tu, allow me to say this. Huh? Mimi nilipokuwa chairman wa County Council, nile airlift 20 student from Lamu Nikawapeleka Russia kufanya medicine through Universal Education Fund. Tulitoa pesa kidogo akatujazia. Leo the all level 4 hospitals in Lamu wa madaktari ni wa kutoka Lamu. Sasa hii ndio development. Ukitaka kujenga primary school na ziko tano, usijenge primary school, improve quality assurance of that school. Usieneze mashule mengi, kwa sababu wewe kila ukieneza huna capacity, wataka 10% ya ule ujenzi. That's where the problem is. Rashid, pengine naweza nisipate na nafasi tena. Nataka kukuambia mimi am a student of social science.
Ndio.
I have a master in governance and ethics. My first degree in international relations and diplomacy. And my first diploma ni community development and counseling. Zile diploma za miaka 3.5, si zenu za miezi 6, mwambie mwapewa diploma. And I'm stand to be corrected.
Yangu ya miaka 3. Ala.
Na wewe you have already proven.
Ndio.
Sisi tunasomeshwa kitu kimoja muhimu sana. Tunaambiwa there are three categories of people. Kuna watu sampuli tatu. Kuna idiot, tribesman and citizen. Mimi am a citizen. Because idiot is I, me and myself.
I, me.
Tribesman, I, me and myself. Yes. Tribesman, he doesn't think other than Rift Valley. He doesn't think other than Luo Nyanza. He doesn't think other than Central. But the citizen thinks of all people. So Albeity is a citizen, not an idiot, not a tribesman. And we need citizen people in this country.
All right, mtazamaji, turudi kwake Bi Millicent Albeity hapa. Ananifanya paka meno ya mwisho yanaonekana, ananifurahisha kweli. Turudi kwake Bi Millicent. Bi Millicent, wabunge ama viongozi wakitaka kuchaguliwa utasikia kwamba mimi nitashughulikia kina mama, nitashughulikia vijana, nitashughulikia wazee, lakini inaonekana kwamba wametengwa. Sijui swala hili unalizungumzia vipi wewe kama mwaniaji wa kiti cha ubunge cha Westlands, na hususan vijana wako, kina mama wako na wazee pale eneo bunge la Westlands?
Sijui ni nani unaona ni wagani wametengwa ama ni wote wametengwa. Sijaelewa umesema ni nani ametengwa.
Utasikia kwamba kina mama wanalia kwamba hawashughulikiwi, vijana wanalia hawashughulikiwi, wazee wanalia hawashughulikiwi, lakini mwanasiasa anapokuja ataanza vijana, kina mama. Ndio nakuuliza pale Westlands, utalifix vipi swala hili?
Kwangu mimi wale na nimesikia sana wakilia kuwa wametengwa ni wanaume, sio youth, vijana na sio wamama. Lakini mimi nikiwaongelesha ninawaambia kuwa uongozi wangu uko all inclusive. Nataka to work nao wote, nataka to find solutions for sisi wote. Naonanga siku hizi boy child analia sana, anasema kuwa girl child ameshughulikiwa sana, but pia ninasema kuwa as much as tunataka kuinclude boy child, pia when we do it as kama mimi sasa mama kiongozi, niko na capacity ya kubeba sisi wote, tuende sisi wote pamoja na tusiache mtu nyuma, baba, kijana na mama pia. Unaona, so mimi kwangu mimi it's inclusive, na nataka kufanya kazi na kila mtu na nataka kushughulikia kila mtu, sio wamama pekee. Wamama ndio mimi kama mama maybe naweza kuwa na bias wako forefront, na vijana, mimi kama mama wa vijana naweza kuwa na bias pia, but tutaenda sisi wote juu mtu mmoja kwa jamii asipokuwa sawa, hiyo jamii yote haiko sawa. Unaona eh.
Na unapigania na chama gani, Bi Millicent?
Mimi niko UDA.
Aha.
Na mimi naambianga watu mimi sio hustler, sababu hiyo ndio narrative sahi. Mimi ni hustler kutoka kitambo. Na hiyo term nilianza kuitumia kitambo sana juu mimi nimekuwa nikifanya biashara ndogo ndogo na naelewa hizi mashida za kufanya biashara na unaikula na ndio rent na ndio kila kitu, naelewa hii maneno.
Kwa hiyo wewe ni mama mboga,
Mimi unaweza niita mama mboga pia.
wewe unaweza ukasukuma wheelbarrow.
Actually nimewahi kuwa na kibanda, nimewahi kuwa conductor wa City Hopper.
Aha.
Yeah, so najua kushuka basi ikitembea.
Wow.
Yote najua. So Mimi ni hustler wa ukweli. Hizo biashara zangu nimekuwa nikifanya, ninafanya ni ile tunasemanga kujaribu.
Kwa hiyo umesema wewe uko UDA.
Mi niko UDA.
Kwa hiyo utamenyana na Nelson Havi kutafuta tikiti ya UDA, utamweza?
Yes, yes, si ndio? Sana sana.
Ndio.
Kwanza watch this space.
Ehe.
Najiamini sana, najiamini na naamini kazi yenye nimekuwa nikifanya kwa ground. Naamini vile nimekuwa nikirelate na watu wa Westlands au wa kiwango ya chini na au wa huko juu. Nimekuwa na rapport nao mzuri, tumekuwa tukiongea. Unajua watu ni kuongea na watu ndio mali. Watu ndio, that is my, our voters, that is my, like my wealth, unaelewa, so to speak. Hiyo ndio mali yangu, as in yangu sio pesa. Siwezi jigamba. Mimi sina kakitu.
Mwelekezi wangu ananiambia tuna dakika kama 6 hivi tuweze kutamatisha mahojiano haya.
Okay.
Bi Millicent, tumeona kwamba wawaniaji wengi wa wanawake wanaowania uongozi huwa kidogo wana changamoto.
Yes.
Je, kwa dakika moja, je, changamoto zinazowakabidhi wagombeaji wanawake ni zipi na ungetoa wito gani?
Well, naona saa ingine tunakuwa intimidated kidogo, obviously by our male colleagues. Saa ingine wanaona wanaweza tumia nguvu yao pia physical, na pia saa ingine unaona some of them are financially better than us. But mimi ninataka kusema, especially to the ladies who are vying, jitose huko and do not be afraid. Even if your financial muscle ni kidogo, do not be afraid. Weenda kwa watu, jiuze kwa watu, ao ndio mali yako. Ndivyo naambia watu, na usiogope, don't fear anyone. And also watu wasichukiane, it is not a fight, ni competition. And competition tunaambiangwa ni healthy, si ndio? Tusipigane, unaona, lakini to compete in a healthy way. But I personally nina hope that hakutakuwa na hiyo kupigana ile yenye it becomes a bit much, unajua, because unaendea mtoto wa mtu, unaendea mama ya mtu. Hizo ni vitu I don't encourage. We compete in a healthy way, in a proper way yenye iko na kuchimbana, vitu kama hizo. But mimi naambia wamama wenye you're vying for whatever it is you're vying for, usiogope, go for it, jiamini, pray every day, mwite Mungu kwa safari yako as you go.
Alright, nitarudi kwako sekunde 30 tumalizie, lakini nikirudi kwako ndugu Hassan Albeity kwa dakika moja nawe, labda pale Lamu Magharibi kwa sasa wanakutizama, je, ni changamoto gani ambazo zinakumba constituency ile na pengine unahisi kwamba Mungu akikupatia fursa kule bungeni utakwenda ukatoe sauti yako kuhusiana na hizo changamoto?
Changamoto kubwa tuko nayo hivi sasa ni amani, peace na attitude. Na mimi naamini kwamba hii ni kama speculation na kama inatengenezwa. Kwa hivyo mimi kitu ambacho nitapigana nacho ni kuhakikisha kwamba community coexistence imepatikana. One, two, hii pia inakwenda kwenye economy. Mwenye ng'ombe afanye kazi ya ng'ombe, na mwenye kulima atafanya kazi ya kulima, na mwenye kufanya biashara atafanya kazi ya biashara. Na kwa bahati nzuri Lamu ina bara na pwani, sitaita barani. Kwa bahati nzuri babangu atoka barani, mimi ni mkulima ng'ombe, na mamangu atoka kule pwani baharini. Kwa hivyo mimi ninao ile necessary experience ya kuweza kuwaweka hawa watu pamoja, wanapendana. Lakini pia moja katika matatizo ni sisi wanasiasa tunaokuja na kuwajaribu kuwafahamisha, na ikifika wakati wa election kabila zinaanza. Election ikitoka, Mswahili atamuoa Mkikuyu, Mkikuyu atamuoa Mjaluo, Mjaluo atamuoa Mtaita, Mtaita atamuoa Mgiriama. Lakini ikifika election tu, kwa hivyo mimi nina uwezo wa kuweza kuiondoa hii nikishirikiana na watu wa makanisa, nikishirikiana na watu wa wa misikiti na wazee wa kawaida. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto, na Mungu ajalia, kwa sababu sisi ni wacha Mungu, tutaiondoa hiyo. Naam.
Alright, nirudi kwake Bi Millicent alafu tutafunga naye Albeity. Bi Millicent, hii kamera inayokutazama hapa ndio yako. Iangalie ile kamera, uzungumze na Wakenya na wale watu wanaokusikiliza ama wanaokutazama kwa sasa. Je, una wito gani wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu? Vijana unawaambia nini? Hususan unajua kwamba vijana wakati mwingine hutumika sana kuweza kuzua vurugu. Nataka tu utoe peace message kama mwaniaji wa kiti cha ubunge Westlands.
Okay, mimi nataka kuwaambia vijana na wanaume na hata wamama, tafadhali usitumiwe na mwanasiasa. Hata nilikuwa naongea na vijana wa car wash na wanduthi, nawaambia kuwa wasitumiwe na wanasiasa, na kama mwanasiasa anataka kukutumia hiyo siku, iwe ni kazi amekupea, anakulipa, na at the end of the day anakulipa hiyo pesa, ndio juu amekutoa kwa hustle yako ya hiyo siku. Na pia as we do siasa, tafadhali vijana especially, msitumike kufanya vurugu, kufanya the opponents mabaya, na pombe pia. Pombe ina wakati wake. Sijasema msikunywe. Kama wewe unatumia pombe, tumia pombe, but ina wakati wake. Tusilewe saa ile tuko kazini, juu tunaharibu. Na tukiwa na mikutano kusikue na vurugu, juu pia mnapotezea huyo mmoja wenyu, huyo mwenye mnafanyia kampeni, yeye mnapotezea kura mkileta vurugu mahali. Sababu sasa watu wameamka na wamefungua macho na wanaona yale mambo inaendelea, lakini tuwe na peace.
Asante.
Mimi ndio naomba.
Watu wa Westlands, mumemtizama Bi Muthoni amewaelezea. Sasa mpira uko kwenu, yale aliyoelezea na zaidi yale atakayoelezea. Je, yatosha mboga? Kama yatosha mboga, Agosti 9 haiko mbali. Nirudi kwako ndugu Hassan Albeity kutoka Lamu, na wewe uchukue fursa hii uweze kuzungumza na piga kura wa Lamu na wa Kenya nzima tunapokaribia uchaguzi mkuu.
Asante sana Rashid. Mimi nawaambia Wakenya na haswa haswa watu wa Lamu Magharibi, usipigie kura kabila, usipigie kura dini, pigia kura mwanadamu, kwa sababu dini huwa iko hapa, huione. Kofia nyingi na makoti mingi ya msikitini si dini, ni athari ya dini. Misalaba mingi na makofia makubwa ya kanisani si dini, ni athari ya dini. Kwa hivyo tunataka kiongozi mwanadamu. Ukipata kiongozi mwanadamu atakuwa ana dini yake, lakini ukitafuta dini kabla kupata mwanadamu utakuwa una matatizo wewe. Kwa hivyo unapochagua, chagua mtu mwanadamu na mwenye uwezo wa kuweza kukufanyia yale mambo yako. Hili ndio jambo muhimu sana sana, ndugu zangu wote wa Kenya. Na mimi hukuniuliza swali la kwambia, mimi niko Pamoja African Alliance, na tumefanya hivi kwa sababu tunataka kuishi na ndugu zetu, na hili ni trend. Ikiwa kila region ina chama chake, sisi tumehiti kitu gani tusiwe na chetu, Rashid?
Hapo ni mahali pazuri sana pa kumalizia mdahalo wetu. Anaitwa Hassan Albeity, amekuwa ndani ya studio zetu na Bi Millicent ambao ni waniaji wa maeneo bunge ya Westlands na Lamu Magharibi. Kutoka kwangu mimi nawatakia kila la kheri. Natumai kwamba Mwenyezi Mungu akijalia, Agosti 9 labda mbunge wa Lamu Magharibi atakuwa ni Hassan
Amin ya Rab,
Amen.
Albeity na vile vile pia mbunge wa Westlands atakuwa ni Bi
amin ya Rab.
Amen.
Millicent Muthoni. Mimi sina la ziada mtazamaji, naitwa Rashid Mwamkondo, lakini usiende mbali, Kudzacha bado inaendelea kwa sababu tuna mduara, tutakuwa tunazungumza swala la kijamii. Na leo kwenye swala la kijamii mtazamaji, tunakuuliza je, kama mimi nina mpenzi, kama mimi nina mke, je, ni sawa vitu vyangu vyote nimpe yeye ama niviweke katikati? Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, usicheze mbali.
Asante.